Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.
Hapa duniani kuna mazao mengi ya biashara, lakini leo nataka tuangazie juu ya kilimo cha zao la chai. Hivyo asili ya zao hili la chai bado haijajulikana hasa ni wapi, japokuwa inaaminika kuwa asili yake ni nchini China. Lakini pia zipo nchi zinazozalisha chai kwa wingi, na nchi hizo ni kama vile China, Japan, Indonesia na Kenya, ikiwa nchi ya tatu kwa uzalishaji baada ya India na Sri Lanka. Na nchini Kenya chai inalimwa sehemu za milima ya Meru, Kericho, Endebess, Subukia na Makuru. Na nchini Tanzania sehemu zinazolima chai ni Bukoba, Iringa, Kilimanjaro, Mbeya na Njombe. Tanzania ni nchi ya nne kwa uzalishaji wa chai Afrika baada ya Kenya, Malawi na Uganda, na inazalisha tani 32,000 kwa mwaka. Na sasa tuangalie aina za chai. Kuna aina mbili za chai na wazalishaji wote huzalisha kutokana na haya makundi mawili. Na aina ya kwanza ni China Tea, ina urefu wa mita 4, ina urefu wa mita 6, pia inakuwa polepole, fupi na majani ya kijani yaliyokoza. Na aina ya pili ni Assam Tea, inakuwa katika maeneo ya baridi na ina urefu wa mita 10. Na hebu tuangalie mahitaji ya mazingira ya kilimo hiki cha zao la chai. Chai hustawi vizuri katika maeneo yenye mvua kiasi cha milimita 1500 mpaka 2500, lakini inaweza kukua pia katika maeneo ambapo hakuna mvua kubwa sana, yaani milimita 1200, mfano Bukoba. Lakini pia inakuwa vizuri kwenye maeneo ya joto lidi la nyuzi 18 mpaka 20. Zao hili linakuwa vizuri kwenye udongo wenye asili ya volkano. Hivyo udongo unatakiwa uwe na urefu wa kwenda chini, yaani mita 1.8 mpaka 2.0. Unyevu wa kutosha pia inafaa vizuri kwenye udongo wa asidi, yani optimum pH value iwe 4.0 mpaka 6.0. Unyevu unatakiwa uwe asilimia 70 mpaka 90. Unyevu mwingi ndio unafaa zaidi kwenye maeneo yasiyo na mvua za kutosha au kwenye ukame. Vile vile katika kipindi cha kiangazi miti ya kivuli ni muhimu kwa kuwa huchangia sana katika kuhifadhi unyevu. Pia ni muhimu sana kupanda miti ili kupunguza kasi ya upotevu wa maji na masaa ya kuchomoza kwa jua angalau masaa 5 kwa siku. Na tukiangalia katika upandaji, hivyo basi chagua kitalu kizuri na eneo la kitalu liwe limewekwa vizuri kwa ajili ya kupunguza kasi ya upepo. Pia liwe eneo ambalo jua linafika kwa ajili ya kuwezesha mimea hiyo inayoweza kupata mwanga wa jua. Lakini pia unaweza kupanda kwa mbegu au kwa kukata. Kwenye upande wa kupanda, hivyo mbegu zinakuzwa kwenye kitalu. Baada ya kupanda mimea huhamishiwa shambani pale inapofikia miezi 6 hadi 12. Lakini kwa upande wa kukata, matawi yaliyokatwa yanawekwa katika magunia yenye unyevu na kutunzwa kivulini ambapo yanaweza kumwagiliziwa kwa haraka. Hivyo zingatia kuweka kivulini. Pia unatakiwa kukata mashina yenye umri wa miezi 5 hadi 7. Pia unatakiwa kukata mashina yenye umri wa miezi 5 hadi 7. Hivyo pia unatakiwa kukata shina lenye jani moja lenye urefu wa sentimita 3 mpaka 4 lenye kikonyo chenye urefu wa sentimita 3 mpaka 4. Pia loweka kwa dakika 30 kabla ya kupanda. Na tukija katika kuandaa shamba, ardhi ambayo haijawahi kulimwa ndio inafaa zaidi. Eneo ambalo limeshalimwa linatakiwa kusafishwa kwa kuondoa visiki ili kuzuia magonjwa ya mizizi. Magugu yote yanatakiwa kuondolewa na mashimo ya kupandia huwa yanatakiwa kuwa na upana wa sentimita 30 na urefu wa sentimita 45. Pia nafasi ya kupanda ni mita 1.5 mmea kwa mmea na 0.75 kati ya mstari na mstari, au mita 1.2 mmea kwa mmea na 0.9 mstari kwa mstari, ambayo ukitumia nafasi hiyo utapata mimea 8,000 mpaka 9,000. Na baada ya kupanda chai, muda mwingine hupandwa kwenye kitalu. Kuwekea nyasi husaidia katika kutunza unyevu na kuzuia mmomonyoko, kuzuia magugu kuota kwa kasi. Lakini hakikisha nyasi unazoweka hazigusi mche. Unaweza kuweka nyasi kwa kuzungushia miche. Hivyo mbolea viwanda ndio inafaa vizuri kwenye zao la chai zaidi ya mbolea za asili.
Na nitrogen ndio mbolea ambayo ni muhimu sana kwenye zao la chai. Na unatakiwa kuweka mbolea yenye nitrogen kuanzia muda wa miezi 3, lakini unaweza kutumia NPK. Lakini pia kumwagilizia wakati wa kiangazi au ukame ni muhimu sana. Na tukija katika upande wa kulinganisha mimea na kupruni, hii ni muhimu sana kwa sababu inawezesha mmea kuwa na shepu nzuri pamoja na urefu unaostahili. Na vile vile tukiangalia wadudu wanaoathiri zao hili la chai ni kama vile Heliopetes bagus na mdudu wa pili ni Baccharis citrus aphid. Na unaweza kuzuia kibiolojia kwa kutumia wadudu wa African Weaver Ants, kwa kutumia mti wa neem au kwa kutumia viua wadudu. Na tukiangalia magonjwa yanayokumba zao hili la chai ni pamoja na Armillaria root rot, ugonjwa wa pili ni black root rot, ugonjwa wa tatu ni grey bright brown blight, ugonjwa wa tatu ni grey bright brown blight na ugonjwa wa nne ni branch and canker. Chai huvunwa kwa kukwanyua, huvunwa kwa interval ya siku 6, 10 hadi 14, inategemeana na hali ya hewa. Muda wa kuvunwa kuanzia muda wa kupanda inategemea na njia uliyotumia kupanda. Muda wa kuvunwa kuanzia muda wa kupanda inategemea na njia uliyotumia kupanda, yaani unavuna baada ya miaka 2 kama ulitumia njia ya kukata na miaka 4 kama ulitumia njia ya mbegu. Na mpaka kufikia hapo tumefikia mwisho wa makala hii ya zao la chai, na nikukumbushe tuko tunapatikana kwenye social media zote, yani Facebook, Instagram, Twitter na LinkedIn. Na pia bila kusahau kutusikiliza na kututizama kupitia YouTube channel yetu ya @VOAGTV.
Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.